Ni zahanati ya Patamela iliyopo katika wilaya ya Songwe mkoani Songwe. Zoezi la kutembelea vituo tofauti vilivyofikiwa na mradi wa SRWSS linaendelea katika mkoa wa Songwe. Na hapa nipo na mganga mfawidhi katika kituo hiki, na kama unavyoona ujenzi unaendelea katika kituo hiki kulingana na fedha ambazo zimetolewa ili ziweze kufanya kazi yake katika eneo hili. Pengine tuweze kufahamu ni kwa jinsi gani fedha hizi zimeongeza tija ya mabadiliko ya miundombinu tofauti ya kutolea huduma za afya. Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Ungana nasi leo.
Kwa majina naitwa Sharifa Kuluia, mganga mfawidhi wa zahanati ya Patamela, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Karibia 45% ya mradi tumefikisha, japokuwa tumeshindwa kufanya system ya kuweka maji kwa sababu maji yani yamesogezwa karibu na nini na kituo. Kwa hiyo tulichofikia ni usawa wa lenta. Kwa hiyo sisi baada ya kupata ile fedha tukaanza kujenga nini? Tukaanza kujenga vyoo baada ya kuingiza maji kwenye nini? Kwenye facilities. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa tunategemea tutapoanza kujenga kumaliza vyoo, tunapoanza kuweka system zote za maji tuingize pamoja kwenye nini? Na kwenye facility. Changamoto kubwa tulioipata kwa saizi, kwa mfano kama tulivyotaka kununua vifaa kwa awamu ya pili, kwa saizi kuna mfumuko ule wa bei, kwa hiyo unakuta inapata kidogo changamoto kwenye nini, upande wa kufanya manunuzi. Kutokana na changamoto ya mfumuko wa bei, tumeamua kutekeleza vile vipaumbele vya kwanza ambavyo ni maji, vyoo pamoja na leba, na vile vipaumbele vingine tutaanza kutekeleza baada ya kumaliza vile vipaumbele vya kwanza.
Kwa majina naitwa Joseph William Mwikambo. Mimi ndo mganga mfawizi wa zahanati ya Rukwa. Kwanza napenda kuwashukuru wananchi wameweza kuijenga hii zahanati mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza ndio ilikuja kufunguliwa 2019. Baada ya hapo kuna changamoto mbalimbali ambazo nakabiliwa nazo katika hiki kituo, zikiwemo swala la maji, maana miundombinu ya maji ni sio mizuri kutokana kwamba watu hawawezi kupata stahiki ambazo zinafurahisha kutokana kwamba maji ni haba, vyoo havina maji ya kutosha, vyoo haviwezi kuwa vinawavutia hata wagonjwa kuweza kufika sehemu husika. Pia kuna vyoo changamoto, vyoo vingine vya vilema hakipo, kwa vilema wanapata shida sana kufika katika zahanati hii. Pia na swala la leba. Leba kuna changamoto ambao kwanza vitanda havitoshi, cha pili maji hakuna, kwa hata mtu akijifungua hawezi akajisikia vizuri sana kutokana kwamba mazingira sio rafiki. Naweza kuiomba serikali kupitia Water Wash waweze kutusaidia sana katika swala la maji na swala la vyoo. Itakuwa imetusaidia sana katika kijiji chetu na zahanati yetu itasonga mbele.
Naitwa Jackson Bakafu Kibona. Kwa upande wa maji, maji hatuna. Kulikuwa na bomba pale lakini halitoi maji. Ni sasa karibu tuna mwezi mzima hakuna maji. Pili, tuna vyoo kama mnavyoviona. Ni vyoo ambavyo sio vya kisasa au vya kitaalamu hali halisi inavyotakiwa viwe kiafya. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo. Kwa hiyo nashukuru serikali kama iko kutufanyia programu au process ya kutuandalia hivi vitu. Nina imani kabisa wananchi watashukuru, na mimi nashukuru kwa niaba ya wananchi. Naona ikikamilika hivi basi wananchi changamoto zitakuwa zimepungua katika zahanati yetu.
Kwa jina naitwa Martina Oscar Msingi, ni mkazi wa Rukwa ng'ambo ya pili Udinde. Upande wa vyoo kweli tunateseka. Vyoo ndo mteja akienda kule vyoo ni hamna, wala usafi hauzingatiwi kwa muda kwa sababu hakuna utaratibu mzuri.